Blaza yetu hapa au kaka yetu tunamtazama hapa mbele yetu kwenye runinga yako au kwenye simu yako, kwenye YouTube yako, basi utakuwa unaona kitu gani ambacho kinaendelea na una mengi ya kujiuliza kitu gani ambacho kilitokea na kitu gani ambacho kilimkuta blaza yetu. Lakini kwa stori fupi tu ni kwamba chanzo ni miba. Miba ilitokea mkononi. Atatuambia ilikuwaje na ilikuwa ni wakati gani. Tutapiga naye stori nyingi nyingi blaza yetu hapa Benedicto, au unaweza kumuita Beni. Blaza, mambo vipi?
Safi brother, habari vipi?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Za miaka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa pumzi mpaka sasa nipofikia. Mungu ananiwezesha ndugu yangu.
Okay, wengi wangependa kufahamu kabisa majina yako ni Benedicto.
Ndio. Naitwa Benedicto Steven Kaboja. Ni mzao wa Tabora, ni mkoani Tabora. Ila makazi yangu jijini Dar es Salaam, maeneo ya Tabata. Ndio.
Okay, Benedicto, tungeanzia hapa, labda wengi wangefahamu mkasa kamili ulipoanzia mpaka sasa hivi upo hapa Fox TV.
Ndio. Kwa kweli ilipoanzia ni kwamba ilikuwa ni siku hiyo, ilikuwa majira ya jioni, ilikuwa saa 12 jioni. Kwenye kiganja cha mkono wa kushoto hapa kulitokea mkono ulianza kuwasha. Katika kufuatilia sisi wa Tanzania, si niseme au katika mila za nyumbani kwetu,
Kipindi hicho kwanza ulikuwa umri gani? Tungeanzia hapa umri. Maana sasa hivi tunakuona hapa kwenye umri kama kwenye 30 na hivi. Ehe.
kipindi hicho nilikuwa na miaka 23. Ndio. Ni 23 ndipo mkono ulipoanza kuwasha, ni mkono wa kushoto ulipoanza kusumbua. Ulipoanza kuwasha jioni, ghafla kaja katokea miba imechomekwa kwenye kiganja cha mkono. Nilipoanza kuchomoa ule mwiba, nikamwambia mamangu mzazi, kwa sababu nilikuwa na mamangu mzazi, nilikuwa naye karibu.
Kipindi hiko ni mkoa gani?
Hapo nilikuwa mkoani Dar es Salaam, maeneo ya Tabata. Ila nilikuwa najishughulisha na ajira ya sanaa nyingine ya uchoraji. Ndipo mkasa uliponianzia. Kwa baada ya kutoa ule mwiba, ikawa inaongezeka kwenye kiganja cha mkono.
Inaongezeka.
Ikawa kila nikitoa mwiba mmoja, ikawa inajaa mingine.
Ha?
Ndipo mamangu mzazi, mimi ni Mkristo, mamangu mzazi,
Kwanza yani ilichukua nafasi siku ngapi? Unatoa mwiba alafu unakuja mwiba mwingine tena unautia hapo hapo.
ilikuwa ni dakika niseme ndani ya nusu saa nilicheza na ile miba. Sababu iliingia kama dakika 2 mkono ulipoanza kuwasha. Kwenye dakika 10 hivi ndipo miba ikawa imejaa. Sasa kila nikichomoa mingine ikawa inaongezeka. Ule mkono ulikuwa unazidi kuuma.
Mkono ulijaa.
Ulijaa kwenye kiganja chote cha mikono mpaka kwenye vidole. Ukawa unajaa. Kila nikitoa ile miba ikawa inaongezeka ile miba. Baada ya hapo nilipoteza ufahamu. Sikuelewa, mamangu mzazi aliingia ndani akachukua maji ya baraka akanimwagia ule mkono.
Ulipoteza fahamu baada ya kutoa mwiba au ilikuwaje?
Baada ya kuchomoa ile miba ikawa inaongezeka, mamangu mzazi alichukua maji ya baraka akanimwagia kwenye kiganja cha mkono, mengine akanimwagia kichwani. Baada ya kunimwagia kichwani, kanisani ni Roman hapa wanaita Mtakatifu Padre Pio hapa Kisiwani.
Maji ya baraka ya kanisa gani ilikuwa?
Ile miba ilitawanyika. Baada ya kutawanyika ndipo nilipoteza ufahamu, nilianguka kifafa. Ila sikujitambua kinachoendelea ni picha gani. Ila nikuja kuamka baadaye nikajiona niko tofauti. Nilikuta tu mkono umekakamaa umeshika. Ile kutokana na jinsi nilivyokuwa nimeanguka. Nilianguka sikujua nimekaa ni dakika ngapi nilizokaa pale.
Wakati umepoteza fahamu.
Wakati huo nilipoteza ufahamu.
Au kukwambia labda kuja.
Hawakuweza kuniambia. Ila nilipoamka niwauliza, je, kuna kitu gani kinachoendelea? Hawakuniambia chochote. Mimi nikaendelea na shughuli zangu, kwa mkono kwa bado unanisumbua. Ila kukaa tena siku mbili kile kifafa kilinikuta. Yaani kosa haikujulikana kwamba ni kifafa au ni degedege. Ikawa inacheza sehemu zote mbili. Kifafa na degedege.
Yaani ilikuwa inakuwaje sasa hiyo situation ambayo kifafa na degedege kinakuja kwa wakati mmoja?
Kwa kweli mimi nilikuwa sijatambua kwa hiyo. Kwa sababu wazazi wangu ndio wananiambia. Haijajulikana na tatizo gani mwanangu. Mamangu mzazi ndio akiongea. Tatizo linakusumbua hatujajua hata sisi.
Sababu limekuta hivyo la ghafla, afu haijajulikana kwamba ni kifafa au ni degedege. Tulienda hospitali kupima vipimo vyote, lakini hatukupata jibu. Hakuna matokeo mazuri.
Hospitali wao wanasemaje? Na ulisema wakati wana nani ku maji ya baraka wanaweka kwenye mkono, mkono ulikuwa unakakamaa.
Mkono ulikuwa unakakamaa. Ulianzia maeneo haya kuja mpaka hapa nyuma. Ukawa umeshika.
Haufanyi kazi.
Ukawa umeshika tu hapo ndani ya nilichana kama siku 3 ndio ukaanza kuachia pole pole. Na kuachia kwake ulikuwa ni usiku, nikiwa nimelala. Kwamba wewe unaweza kaa ni katika wazazi wanavyoniambia, wewe unaweza kaa chumba cha pili, mimi niko huku. Kwamba ile mifupa usiku ikawa inagonga.
Mifupa inagonga usiku.
Inakuwa inaachana ni kaka usiku.
Usiku.
Mimi nikiwa nimelala. Wewe ndo unaisikia ambaye uko.
Hiyo situation inakuwaje? Na wewe hata ujiulizi mara mbili matatu, mama inakuwaje? Kwa nini inakuwa hivi?
Nikikaa nikitafakari, niliuliza wazazi wangu. Huwa nabaki nalia mimi mwenyewe. Huwa natoa machozi tu kwa kweli. Kwa sababu hawajaniambia chanzo ilikuwa ni nini au ni kitu gani, labda ninapopoteza ufahamu kwamba ni kitu gani kinachonitokea au naongea nini au kuna kitu ambacho ninachokifanya ni tukio gani. Ila katika kufuatilia mimi nilichokiona baadaye kwamba ninapopoteza ufahamu kwamba naweza nikaa nimeanguka sasa hivi hapa. Kwa mfano hapa nimeanguka. Naweza nikaenda upande wa pili kule nakuta nawe pia upo.
Hebu bado sijakuelewa hapo katika hiyo situation unaona pia.
Yaani ule ugonjwa ulivyoniingia naweza nikaa nimepoteza ufahamu sasa hivi hapa. Nikianguka mimi nakuwa sijitambui tena. Wewe ndio unayekuwa unayeniona. Ila mimi nikiwa upande wa pili.
Ufahamu upande wa pili wa ufahamu.
Ila wewe kwako wewe unakuwa mimi nimeanguka nimezimia. Ila mimi kule nakuwa niko sare nyingine tena. Najikuta nipo kule. Na kuona hata wewe ambaye nakuta uko vizuri vile vile, kazi zangu nafanya kama kawaida.
Unakuwa unajiona kabisa kwamba upo chini au unakuwa unajiona wewe tu umesimama?
Kule najikuta naanza upya. Kama picha inaanza kule nyuma kidogo narudishwa. Kama nilikuwa nimekaa na kule najikuta nimekaa. Nilikuwa nafanya kitu fulani, mamangu yuko hapa, baba au dada niko naye au na mtoto nimemshika. Najikuta na kule picha zote nazikuta.
Mazingira ya huko unakokuwa baada ya kuzimia, unakuwa katika mazingira gani au mazingira gani ambayo unayaona?
Mazingira kule, yani ni kama mazingira hapa unayoyaona na kule pia yapo.
Lakini kule unakuwa mzima kabisa,
Na kule najikuta niko mzima kabisa, sijitambui chochote.
uzimii wala nini?
Hakuna, sijui kinachoendelea ni kitu gani. Iliendelea hivyo hivyo mpaka sasa inanisumbua ile hali. Baadaye nikaa nauzulia uzulia na maombi, na mimi mwenyewe pia nikipiga maombi yangu namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa. Ile hali ikawa inatoka upande wa pili, huu mkono wa kushoto uka umehama. Ile tatizo likahamia upande wa pili ambao sasa naufanyia kazi.
Upande wa kulia.
Ndio sasa umenishika tena kwenye ungio hapa. Baada ya kushika hapa sasa hivi umehamia hapa kwenye bega. Kwa
Yaani hebu hilo tatizo hatujalifahamu vizuri. Hebu tuelezee kwamba mkono ulianza miba. Miba kwenye kiganja, mkono wa kushoto.
kushoto.
Lakini baada ya hapo, baada ya maombi, baada ya nini?
Kuzunguka zunguka kwenye maombi ndio ikaja kahamia upande wa pili, mkono wa kulia.
Yaani tatizo likatoka upande wa kushoto ukahamia.
Kwa upande wa kulia ndio naofanyia kazi.
Na upande wa kulia pia unahama, unaenda juu mpaka juu. Unatoka chini unaenda juu.
Ile hali ikawa ikinikuta. Ile tatizo likawa mkono na kakamaa. Ukishika, sababu ni mkono wa kulia huu, nasimamia mkono wa kushoto kwa sababu mkono wa kulia ukianguka kupoteza ufahamu, nikikaa sawa, ule mkono unakuwa unakakamaa kwa hivi. Naweza nikacheza hata wiki 2 au wiki 3.
Na hapo ufanye kazi yoyote hapo ya kuchora.
Fanya kazi yoyote, hata kama ni kufanya hata kufagia tu au kufua nguo hapana. Kwa mkono unakuwa umekakamaa. Kuona baada ya kuachia unaachia kama wiki 2 tena. Na kuachia kwake ni usiku nikiwa nimelala. Ndio mkono unakuwa inaacha pole pole. Na ni wiki 2 hizo. Ndio mkono unakuwa umekaa sawa na naendelea na shughuli zangu.
Okay, sasa usiku baada ya mabadiliko hayo, kwamba usiku ndio huwa mabadiliko ya misuli au mifupa inakuwa inaachia. Unakuwa unahisi labda kuna kitu fulani unakuwa unahama labda kama unavyohamaga ukiona unazimia unahama unaenda kwenye dunia nyingine.
Kwa kweli inakuwa hiyo sijaitambua vizuri. Yaani kwamba sijajua ni tatizo gani ambalo lilopo kinachoendelea. Kwa sababu hata hapa nilipo kwamba naweza nikasema nimeanguka kwamba na kule pia nakukuta pia na wewe upo. Kwa hiyo sijajua kinapoanza inaanza vipi na inaishia inaishiaje ile tatizo sifahamu.
Okay. Benedicto, story hii inaonekana labda kuna mambo mengi pia. Hujawahi kujiuliza kwamba labda kuna mtu ulimkorofisha mpaka ikawa imetokea hii tatizo?
Naweza nikasema kwa mimi hapa katika pita pita zangu, kupita kwangu sina kumbukumbu vizuri, labda kutokana na tatizo, ila kwa mimi sijakorofisha mtu yeyote. Ila baada ya kunikuta ile tatizo ndio nakuta watu wamenichukia wao wengineo.
Kuna watu wanakuchukia.
Wanakuta kwa hata nikimsalimia habari za saizi nakuta amenyamaza kimya. Za asubuhi wengine wananyamaza. Kisa ni kutokana na ule ugonjwa ulionikuta. Wapo walionichukia mpaka leo.
Unahisi labda hao ndo maadui wako?
Sina uhakika kwa sababu ni Mwenyezi Mungu anayejua kutokana na mapito hayo.
Ni majirani pia au?
Wanaohusika tatizo. Hapo sijatambua ni wazazi katika upande wa mila au ni majirani kutoka na ajira niliyokuwa nayo mimi.
Kwa ajili ya mkono wanaofanyia kazi.
So wanaofanyia kazi ndio kama ushika huu mkono. Kwa mpaka leo unakuta mkono bado umeshikiliwa kwenye bega. Hata kwenda juu hivi mkono unakuwa hauendi. Au kusema kuposti kitu inakuwa ni ngumu. Siwezi kuposti. Na posti kwa kutumia style ya hivi. Hapo ndipo naenda. Nashukuru mpaka sasa niko vizuri. Na nilikuwa nikianguka nakuta ulimi na utafuna.
Hebu kwanza kwenye naona story ni ndefu na watazamaji wanapenda kufahamu matatizo ambayo unayapata na hususan kwenye hiyo situation ya kutafuna ulimi, unapozimia kwenda sehemu nyingine, dunia nyingine unajikuta na hao majirani unasema kabisa kabisa majirani zako kwamba huo ukiwasalimia hawaitikii kabisa na wenyewe hawataki hata kukusalimia. Ushai kuwauliza bwana au hata ushamuuliza labda mama, kwa nini watu fulani ikiwasalimia?
Hilo sijawahi kuuliza kwa sababu nikifuatilia katika huyu ambaye hanisalimii mimi, unakuta wazazi wangu wanakuta ya moja. Kwamba kuhofia, nilivyofuatilia kwa mimi kwamba ni kuhofia kwamba anajua tatizo hili kwamba naweza likahamia upande wake. Kwa hata sasa hivi kama naweza wengine nikitokea tatizo mtu ananikwepa hata kunishika hivi anakuwa anaogopa kwa sababu anajua kwamba naweza labda nikamwambukiza ile tatizo. Ndio.
Kwani hilo tatizo ushaiambiwa labda hospitali kwamba linaweza likamwambukiza mtu mwingine?
Hapana. Sikwambii kama naweza kuambukiza mtu mwingine. Ila kumwambukiza mtu katika kufuatilia hospitalini walisema linaambukiza pale endapo damu imenidondokea, labda nimeanguka imetoka damu. Na wewe labda nimekudondoshea simu ambayo kuna simu ambayo damu inaweza kapita kwa haraka, kwamba tatizo ndio linaweza kukuambukiza.
Ina maana sasa hilo tatizo ni la kihospitali na la kimungu zaidi na sio la kishetani labda.
Na hapo ndo sijapata ufumbuzi mpaka sasa kwa kweli. Sijapata ufumbuzi.
Kama ni tatizo ambalo linaweza likaambukiza, ina maana ni tatizo labda la kimungu.
Lakini Mungu.
Magonjwa ya kimungu.
Kwa sababu mpaka sasa natumia za hospitalini ndio nazonisaidia. Na pia na kwenye maombi namshukuru Mwenyezi Mungu ndio napohudhuria
Na kidogo hali sasa hivi inakaa sawa.
nakaa sawa, tofauti na awali. Kwa sababu mwanzo ilikuwa nikianguka naweza kwa wiki naweza nikaanguka hata mara mbili au mara tatu kwa wiki.
Na ukianguka labda mara mbili kwa wiki, kitu gani ambacho huwa kinakuwa affect sana? Kitu gani ambacho huwa kinakuwa affect sana hususan kwenye labda unaangukia labda kitu fulani kwenye kichwa, labda unaangukia labda bega.
Hapo asilimia kubwa ilikuwa ikinikuta ile hali inanikuta nikiwa nyumbani. Sasa inapoanza ile tatizo, wazazi wangu wakawa wameshanijua kwamba huyu tatizo linaanza. Wakawa wananiwahi, wanakuja wananishika, kama ni kunishika wananihifadhi sehemu, wanatafuta kama ni kitu kuniwekea ndani ya ulimi ili nisiweze kuutafuna ulimi au mdomo. So unakuta mdomo, hata mdomo unakuta na utafuna pia.
Ina maana turudi hapa sasa kwenye swala la kutafuna ulimi. Mara ngapi ushatafuna ulimi?
Ilikuwa kila tatizo linapotokea lazima nitafune ulimi.
Ushai kuona ulimi labda umeisha?
Hapana, hiyo ni kuvimba na kuweza kusema kwamba siwezi kula chakula chochote zaidi ya maji labda na chai ambayo ya kawaida tu, isiwe ya moto sana.
Hujawahi kujutia labda ukajilaumu kwamba mbona imetokea hivi na hii hali haikuwepo hivi mwanzo?
Nilipeleleza lakini hata pande zote mbili, baba na mama, mimi mwenyewe nilifuatilia bila wazazi kuwaambia. Lakini hata katika wao wenyewe miungu yao wanasema kuna miungu ya zamani iliyokuwepo.
Lakini kote wanasema kote iko sahihi. Lakini sijajua ni mtu nani anayenifanyia tatizo hili.
Kwa sababu ugonjwa huu mara nyingi unatokeaga watoto, ugonjwa wa degedege au kuanguka.
Watoto wadogo ndio.
Lakini wewe umekutokea kwenye miaka 23.
Ukubwani.
Lakini kwenye miungu ya wazazi wanasema kabisa hili tatizo.
Ilikuwa tu katika miungu yetu sisi iko vizuri na kwamba hatuifuatilii sana, lakini haisumbui, imetulia. Kwa mimi ninavyohisi kwamba ni mtu ananichezea tu. Ndio.
Hujafikiria labda kwenda kwa waganga kuangalia ni kitu gani ambacho kinakuchezea kwenye maisha yako?
Nimezunguka kwenye tiba za asili, ni sehemu ni nyingi nilipozunguka. Na mikoa ni mingi.
Hebu tuanzie sasa hapo kwenye swala zima la stage ya kutoka labda mpaka mkafikiria kwamba muende kwa mitishamba, kutumia mitishamba kwa waganga. Hiyo situation ilikuwaje? Tuanzie mwanzo mpaka mwisho.
Baada ya kwanza hapo kwamba ilipotokea ile miba, ndio kwamba nilipofika kwenye tiba za asili kuwaelezea ile tatizo, wakasema hii ni mtu anayemchukulia mambo yake ya biashara kwamba asiweze kufanya kazi zake, kwamba anamfunga mambo yake. Na kweli nikifuatilia mimi mwenyewe ninapoanza kufanya zile kazi zangu, nikianza kuzifanya mfululizo, ile tatizo linanikuta kwamba hawataki nifanye kazi, wanataka niwe nimekaa tu, ni mtu mtaani.
Huyu ni mtu wa kwanza kwenda kwa mtaalamu wa kwanza ndo akakwambia.
Aliponiambia hivyo. Na kuna mwingine pia akaniambia ni upande wa baba. Upande wa baba kuna mtu anayehusika, yupo anayekufanyia mambo hayo. Katika kufuatilia kumuuliza yeye mwenyewe akasema unaweza kaniambia au ukanipa dagaa za kuweza kunisaidia. Akasema yupo, lakini ni mama anayehusika.
Anahusika hilo swala.
Ni mama ananifanyia hayo mambo.
Ambaye ndo anakufanyia hivyo.
Akajua kwamba nikifanya mambo yangu haya sasa kazi, kwa sababu mimi ni upande kazi zangu za sanaa yangu, nikifanya kazi nikipata zile pesa, alijua kwamba naweza kumsaidia wazazi wangu, sababu hawataki niwasaidie wazazi. Kwa hiyo ikawa ni ngumu hata kutoka kwa wazazi, muda wote niko benchi na mzazi wangu ambaye ni mama, ndio msaada wangu.
Ambaye ndo anakulea na anakupeleka huko kote huko.
Wangu mzazi. Baba anabaki anahangaika, mimi nazunguka na mama yangu kwenye tiba za asili.
Lakini mganga akutaka au nyie ndo mkutaka kumjua huyo mama anaofanya hivyo? Au mganga ndo aliwaambia bwana muweze mkamjua?
Hakuna, kwa asilimia kubwa ilipopita hawakuweza kutuambia. Ni wengi hawajatuambia. Labda kama waliambia wazazi wangu, lakini labda walinificha na mimi, ila hawajawahi kuniambia.
Labda huenda labda wazazi wanamfahamu huyo mtu.
Labda kama wazazi ndio siri kwamba wanaifahamu wazazi wangu siri hiyo, ila kwa mimi siifahamu.
Lakini waliweza kulisolve ile tatizo? Na wewe kudondoka au labda ile mtego waliokutegea labda hawa watu?
Kuliso hapo kwa kweli kwa upande hapo ni Mungu ndiye anayenisaidia kwa sasa, na wazazi wangu pia akiwepo. Sababu tatizo linapoanza tu, asilimia kubwa mazingira nikuta ni mazingira ya nyumbani, sio nje ya nyumbani.
Na kwenye mazingira ya kazi labda wateja wametokea wengi ndo tatizo linakutokea.
Na nikuta lakini nikiwa nyumbani. Ila ile kazi ambayo kama nimepokea kazi, ile kazi nakuwa sijaikamilisha, tatizo linanikuta.
Ushai labda kuharibu kazi ya mtu ikaonekana labda haujatenda kazi, labda haujafanya kazi kwa wakati ambao wametaka kutokana na tatizo ambalo limekutokea, labda mkono umeanza kupata hitilafu.
Hapana. Nashukuru kama tatizo likinitokea kama kazi sijaikamilisha, na wasichana sanaa wenzangu huko wanaenda wananisaidia ile kazi, wanaikamilisha.
Picha kidogo aibu.
Hata kama mimi nikienda naambia hapa tufanye kitu fulani, tuweke hivi na hivi. Hata mimi kama nitaegesha tu, lakini yupo mwenzangu atakayenisaidia zaidi.
Wenzako hawaja kuchoka, lakini pia kuhusiana
Nashukuru ndio wanaonisaidia mpaka sasa. Mpaka sasa ndio niko nao.
uone labda wenzako labda kwenye kazi, waganga labda wanakuambia tofauti, labda rafiki zako wenyewe ndio wanakuonea wivu.
Siwezi hapo upande wa wivu kwa naweza kusema upande wa wivu wapo wanaonionea wivu kwamba na kipaji na hawataki nifanye kazi. Wapo wamejificha. Hilo siwezi jua, je, ni nani anayehusika hilo tatizo hilo.
Ila wewe sasa hivi unachokiomba Mungu tu akusaidie upone kabisa hilo tatizo.
Hata kama yupo roho nifanyie tatizo, Mungu atakayemlipa. Ila mimi nilishamsamehe yote.
Ushaifikiria labda uende kanisani, labda kuna watumishi wengi, kuna manabii wengi sasa hivi wanajitokeza hapa Tanzania au duniani, na kuna wengine wanatoka nchi za nje wanakuja hapa Dar es Salaam. Wanasema kabisa unaweza ukapata uponyaji. Unahisi ushai kujitokeza na ukashafikiria labda uzunguke kwenye makanisa?
Ya manabii?
Yeah, nimeenda kwenye makanisa nikiwa na wazazi wangu. Makanisa ni mengi ambayo napita. Sababu sio kama naenda mimi kama mimi. Yaani kwamba naweza kupata kama wewe ukanichukua, tukienda kule nakutana na mwingine naye ananipa kishawishi, bwana twende sehemu fulani. Kuna mtu mmoja yuko hivi 1 2 3. Sasa jinsi anavyonipa naye ananipa kile kishawishi, inabidi nitii sheria. Inabidi nimfuate yule naye mwenzangu. Ila huyu lazima alinianzisha mwanzo, lazima nimpe ripoti. Bwana kuna huyu ngoja niende nikamsikize naye anasema mambo kule kuna huyu mtu anataka kunisaidia mimi, alishaniona tatizo langu. Naenda nahudhuria. Na ila mshukuru Mungu Mwenyezi mpaka sasa.
Tupe matokeo labda unapoenda kuhudhuria, watumishi wanakuambiaje? Wachungaji, manabii.
Wanaponiambia wao, asilimia kubwa mimi nakuwa sielewi kinachoendelea, sababu nakuta nimeshaanguka.
Ukifika kanisani unaanguka.
Naanguka kanisani, yeah. Naanguka na mimi nakuwa sitambui kinachoendelea. Nikipata ufahamu napewa tu pale nikae sehemu maalum nitulie, nikishakaa sawa ambaye nimeenda naye napata kampani anirudisha mpaka nyumbani.
Kwambie tatizo lolote pale labda limetokea hivi, mchungaji amesema hivi.
Ananiambia kwamba ni wewe una kipaji, watu wanakuonea wivu kwamba hutakiwi kufanya kazi. Ukifanya tu kazi ni kosa lako. Kwa hawataki kufanya kazi ila tutapambana nao hao watu. Mpaka sasa nashukuru Mwenyezi Mungu na ananisaidia kwa kweli.
Benedicto bwana, mimi story kidogo unanihadisia nikawa naona ni kawaida, lakini mpaka unanithibitishia kwamba kuna wachungaji na manabii na wenyewe wameongelea hilo swala, na ukiingia tu kanisani lazima uzimie.
Nikiingia kanisani ninaposikiza lile neno la Mungu napata vizuri, napata mwongozo safi. Ila kupanda maombezi kifika tu pale lazima ile hali nikute. Au isiponikuta na kwa sijitambui kama vile sipo, labda nakuwa na usingizi sana na nikuta. Au nakuta tu muda umeisha atakuwa niondoke. Nakuta muda mwingine mpaka nakuwa naondoka wakati huko ibada haijaisha. Kwamba nilipopata kwamba ni kile kitu ambacho kinanipa kishawishi, ondoka. Na mimi naondoka. Yaani kama vile kina nguvu fulani ambacho kinanibeba.
Hakuna mchungaji yote ambaye akasema bwana, tunaomba ubaki kwenye maombezi hata wiki hata siku kadhaa, tujaribu kuivunja hii roho ambayo inakunyemelea.
Wapo wanaoniambia hivyo, lakini kuna kitu kimoja ambacho ninachokifuatilia mimi. Naenda kwenye maombi, napoenda nakuwa niko peke yangu. Wazazi nakuwa nawaacha nyumbani. Kuacha nyumbani kwamba mimi na kavi na mama naenda kanisani au baba leo nitaenda kanisani. Sawa sawa, wapi naenda? Naenda labda Mbezi au naenda Kawe. Labda naenda wapi si huko Tegeta. Naposikia nikiwaga tu wazazi wananipa ruhusa, ila ananiambia jitahidi wewe urudi. Sasa nikifika kule kwamba ukiniambia bwana leo inabidi ulale hapa ufanye maombezi, inakuwa ni ngumu, sababu nishaambiwa nirudi nyumbani. Na wale hata nikiwaambia inabidi wanikubali, sababu niko chini ya wazazi. Sijatoka kwa wazazi mpaka sasa kutokana na hilo tatizo linalonisumbua.
Ina maana mpaka sasa hivi upo na wazazi nyumbani?
Mpaka sasa niko na wazazi wangu wote wawili.
Hauna mke?
Hapana, bado sijaoa.
Hivi una miaka mingapi mpaka?
Mpaka sasa miaka 33.
Na kwa nini labda mpaka miaka 33 hii hujaoa, hujatamani labda kuoa na kupata na mtoto?
Nilitamani ya naweza nikapata upande wa kuoa ninapo, yani kwamba ni kitu kingine sasa ndio hivyo vifungo ambavyo vimefungwa. Naweza nikawa nimepata mchumba, yule mchumba nikimpata nikamtambulisha nyumbani, inatokea kipingamizi katikati. Yule mwanamke anaweza kafariki au akapotea tu, kaondoka bila mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano kwa hakuna tena.
Yaani mwanamke anafariki kabisa.
Nakuta nafariki.
Wanawake wangapi mpaka sasa hivi wamefikia hiyo situation kwamba unapojaribu labda kuwa nao kwenye mahusiano, yeye anafariki?
Na kwa haraka na wakumbuka kama kwa watatu kwa haraka.
Okay, Benedicto umetuambia wanawake huwa wanakufa au wanafariki au sometime wanapotea kabisa. Hii yote kutokana na wewe hali ambayo upo nayo. Tuelezee zaidi kuhusiana na hiyo situation. Kwa hiyo ina maana haunaga matamanio, tamani umri unazidi kwenda?
Matamanio yapo mpaka sasa na bado pia natamani hata nikisema nipate mtu wa kuishi naye, akipatikana namshukuru, naenda na mpaka kwa wazazi nampeleka. Wazazi wangu walishaniambia ukipata tu mtu mlete hapa nyumbani, masuala mengine yote tuachie sisi, Na babu yangu yupo naye akaniambia, ukipata tu mchumba nipe ripoti, mimi mahali zote nitatoa mimi. Yuko babu yangu akaniambia hivyo mpaka leo hii. Yaani nikipata tu mwanamke ndo na nagombani kwamba anaweza kugombana naye tu bila, yani ghafla napotea tu, yeye anaondoka bila mahusiano yoyote. Nakuta nabadilisha namba ya simu, mahusiano yanakuwa hamna. Hata kama siku nakuja nakutana naye, inakuwa hata salamu inakuwa ni ngumu, hataki hata salamu. Wapo mpaka leo wengine ambao wameninyamazia tu. Mpaka leo.
Okay, labda tatizo kwa vile unakaa nyumbani.
Hilo pia naweza kusema ni tatizo pia, lakini kwa mimi hapa, japokuwa wazazi wangu walishaniambia kutoka nyumbani mpaka pale nitakapopata mchumba wa kuishi naye ili kuweza kunikizi tatizo langu linapotokea. Naweza kanitokea tatizo usiku, je, mtu akunisaidia afu niko peke yangu, je, ni nani? Kwa hiyo inabidi mchumba nitakayempata au mke nitakayepata ndiye atakayenipa msaada zaidi, hata kama ni usiku au mazingira nyumbani, ndio yeye atakao kampani yangu mimi ya karibu zaidi. Kwa sababu atakuwa akishajua tayari huyu ana tatizo, nataka nisaidia.
Wewe umeniambia kabla ya kupiga story zaidi, uliniambia, ulinigusia kwenye swala la wewe kuwa na matamanio, labda ndoto unaziota usiku hivi na hivi, labda upo kwenye daladala unafanyaje? Hebu tuelezee vizuri hiyo situation inavyokuwa.
Zile ndoto, yani kwamba ndoto zinaponitokea nakuta kama nimepanda daladala, nimekaa na siti na mwana upande mwanamke niko naye, endapo yani ngozi yangu ikagusana na mwanamke mwenzangu, mimi huku nakuta matamanio nakuwa na nafanya naye mapenzi papo kwa papo kwenye daladala. Endapo tu nikimwaga tu mbegu shemshem mbegu zangu pale pale na usingizi nakuwa nakata, ila hapo nakuwa niko kwenye ndoto, ila niko nyumbani nimelala na usingizi. Kama tatizo likitokea usiku kama ni saa 8 saa 7, usingizi sitopata mpaka kuna kucha. Mpaka leo hii.
Kwa hiyo
Ila mpaka leo hii nashukuru zile ndoto zimeshapotea, hazijanitokea, hazinisumbui tena kwa kweli,
hizo ndoto za wanawake usiku.
hazishakata kabisa. Ila kupata sasa mwanamke ndio imekuwa shughuli. Sijapata mchumba mpaka leo.
Ina hilo swala la situation inapokuwa hivyo, ushai kumuelezea labda nyumbani, bwana tatizo inakuwa hivi, inatokea hivi, mpaka wewe mwenyewe unakuwa unahisi labda hii ni jini ambalo wamenitupia, labda jini la kike.
Hapa naweza kusema sawa ni jini la kike lipo linalohusika. Sijajua je alionitupia ni nani? Ni upande wa baba, ni upande wa mama au ni nje ya familia wanaohusika walionifanyia kitu kama hicho. Na mlango wanifunga mpaka leo nisiweze kuishi na mwanamke yeyote. Na naye nahisi kama anayefanyia hivyo ni mambo ni mwanamke. Kwa sababu hawezi akanifanyia mambo kama nafanya naye mapenzi. Na sio kama nafanya mapenzi na mtu mmoja, kwamba anakuwa ni watu tofauti tofauti.
Sura uzifahamu labda zinazokuja usiku?
Ndoto zinavyonijia zile sura nakuwa nazifahamu. Nakuta nafahamu kama kwenye dada nakuwa siwafahamu, ila kwenye watu wengine nakuta nafahamiana nao vizuri tu. Ila
Wanakuwa ni ndugu au wanakuwa ni watu wa kawaida?
wapo ndugu na nje ya ndugu pia.
Unaota kabisa ni ndugu anakuja usiku na kufanya naye mapenzi.
Ni mchanganyiko, wanakuwa ni ndugu na wengine sio ndugu. Wengine nakuta ni majirani. Na leo nizidi umri zaidi, nakuta ni wengi wao.
Mara nyingi inakuwa ni watu ambao umewazidi umri.
Wamenizidi wao.
Kuzidi umri.
Wamenizidi. Mimi nakuta kama na 34 au 3, wao nakuta na miaka kama 40 na kwenda mbele. Na mpaka sasa nakuta watu wanaonitamani asilimia kubwa ni wakina mama, tofauti na vijana wenzangu.
Okay, sasa matamanio yako sasa hivi na makazi bado yanaendelea. Sasa hivi na miaka kama mingapi hiyo hali imeacha kukata ya kuugua kama
Mpaka sasa na bado lipo, lakini na huwa nacheza kila mwezi ninaponitokea, ila sasa hivi nina miezi kama 4 haijanitokea tatizo hili. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia sasa.
na unaomba isitokee kabisa?
Naombea lisije kanitokea kabisa, lipotee.
Miezi 4 unahisi kabisa hili tatizo limeshapona.
Namshukuru Mwenyezi Mungu hapo limeshapotea. Na lipotee kabisa lisirudi. Silihitaji kwa kweli. Linaniumiza na linanisikitika kwangu mimi, linanikatisha tamaa hata kwenda kimaendeleo kimaisha. Na kwa sina sieleweki. Je, upande wangu au ndugu zangu au binadamu wenzangu ni hapa nilipo au ni sayari nyingine? Mpaka sasa sijajua sayari yangu iko wapi, ni hii au ulimwengu wangu ni huu au ulimwengu ni ule mwingine. Sijajua ulimwengu wangu uko wapi.
Sababu ukidondoka lazima unajikuta upo kwenye ulimwengu mwingine.
Na kule na pia wewe kama ni wewe nakuona.
Yaani na mimi hapa nakuoje unanikuta kule.
Yeah, kule nakukuta huko.
Ina maana hivi tayari tumeshakuwa coordinate, tumekuwa pamoja, ina maana siku kidondoka unaweza ukanikuta.
Kule nataka kukuta pia upo. Nakutana vizuri tu. Hata kama tuko sio hapa lakini tuna sehemu tutakutana tu. Yeah, lazima tuonane. Tutakutana tu.
Okay, labda sasa hivi unawaambia nini labda hususan kwa labda mwanamke ambaye labda anawishi naye kupata mwanaume, ampati mwanaume. Sasa hivi kuna wanaume ambao wanawake pia ambao wanatembea mitandaoni wanataka mwanaume wa maisha. Na wewe upo tayari kuoa labda mwanamke yoyote vile au kuna vigezo wewe unaviangalia?
Huwa kuna vigezo pia ninavyofuatilia, kama akiwa yuko tayari kwenda kwanza kupanda kupima afya, yuko tayari kwenda kwa wazazi wangu na mimi twende kwa wazazi wake, tufuatilie taratibu za ndoa, tufunge ndoa, tuishi pamoja.
Hivyo ndio vigezo vyako kabisa Benedict.
Na msimu hapo ndo nipo simama mimi. Yeah,
Afya na wazazi na imani zaidi.
wazazi wangu wako tayari pia, ila afya zangu kote niko vizuri. Namshukuru Mungu.
Ila tatizo ni hilo tu la kuanguka na sasa hivi limeisha kabisa miezi 4.
Tatizo ni hilo tu ndio linalonisumbua. Hakuna tatizo lingine.
Okay, unahisi ukipata mwanamke wazazi wako watakuwa tayari kukuachia uende ukaishi mbali na nyumbani?
Wapo tayari sasa hivi. Wako tayari. Hata wakisikia wapo tayari, yani kwamba shughuli hata kama ni kesho wako tayari kulifanyia kazi. Kwa sababu na mdogo wangu alishaolewa, kakaangu alishaoa, sisi tuko watatu kwenye familia. Wote walishaondoka nyumbani. Kwa hiyo mimi nimebaki kama vile ndo mwangalizi wa pale nyumbani familia.
Unajisikia vibaya kubaki nyumbani.
Kweli niko mpweke sasa. Japokuwa na deka, japo niko kwa baba na mama, lakini natamani niondoke pia. Kwa sababu kuna mambo mengine siwezi kuyafanya nikiwa nyumbani, ndio niyafanya nje ya nyumbani.
Mambo gani hayo?
Ni mambo ya kifamilia, ndani ya familia niseme. Ndani ya familia. Sasa niseme kimahusiano zaidi. Siwezi nikafanya nikiwa niko nyumbani, baba yupo ndani chumba cha upande wa pili, mimi niko huko. Kweli ni hapo?
Ina maana ushaingia kwenye mahusiano labda na ushai kuona mwanamke na kulala naye?
Hapana. Bado. Bado. Asilimia kubwa ni zile ndoto zilikuwa zilikuwa zinanijia tu. Baada ya kata zile ndoto nikipata mtu kumueleza ukweli wangu ndo anakataa.
Bwana, nadhani mnamsikia Benedicto. Hamjui mwanamke hapa alipo na miaka inazidi kwenda sasa hivi miaka 30 na anawishi siku moja aishi na familia apate watoto na mambo mengine yaendelee. Ni ugonjwa wa kawaida tuna binadamu yanamkuta. Na sasa hivi ni miezi 4 sasa hivi hii hali imekata na ana imani kabisa hili tatizo limepotea. Wewe ambao unasikiliza sasa hivi hichi kipindi, unaweza kama unapenda, ulikuwa unatamani kuwa na mwanaume, kuna ushauri wowote unaweza ukampa ushauri Benedicto na pia maisha yakaendelea. Kanisani labda ushauri labda watu wanasema mke mwema anapatikana nyumbani mwa Bwana.
Ni kweli kanisani nimehudhuria na bado nahudhuria pia mpaka sasa hivi nahudhuria.
Je, kupata mchumba kanisani?
Hapana, bado. Bado. Japokuwa naenda kule kimaombi zaidi kufuatilia tatizo kwanza, ndio mengine yafuate. Ila endapo akitokea niko tayari. Hata wazazi wangu wapo tayari.
Bwana, hii story unaweza ukaiona ni simple simple tu, lakini kiundani zaidi Benedicto unatakuwa umemwelewa na umemsikiliza kwa makini zaidi kuhusiana na situation mzima. Hii homa mara nyingi inawakuta watoto na ikifika umri wa utu uzima basi inapotea kabisa kama kifafa au kidegedege. Lakini ukiona umri umezidi kwenda, mtu mzima ndio umempata hili tatizo, basi ujue kuna extra zaidi, kuna kitu cha ziada kipo hapa. Tatizo limemkuta kwenye miaka 24, si ndio hivyo? Yeah. Sasa lazima ujiulize hili tatizo ni kwaje? Na yeye anakuambia sehemu zote alizozunguka Benedicto, kwa waganga, kwa wachungaji, wanamwambia kabisa watu wanaizima nyota yake, hawataki afanikiwe, hawataki awasaidie wazazi wake. Haya mambo yapo katika jamii yetu Tanzania. Unaambia nini sasa labda wewe ambao unahisi wamekufanyia hicho kitu?
Mimi cha kusema nawaachia waendelee, ila Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Mimi siwezi kuwalipa. Ila mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu ndo atakayeniponya mimi. Yeah. Mungu ndo atakayewalipa wao. Mimi siwezi kuwalipa. Ila kama kuna mtu ambaye aliyemkosea siwezi kumjua, naomba tu anisamehe. Sababu sisi ni binadamu. Labda kuna neno labda nilitamka vibaya kwa kweli, labda ni kwako sio zuri. Sina kumbukumbu hiyo. Ila kwangu mimi hapana. Sijamkoseaga mtu.
Katika kumbukumbu yangu hapa nilipo. Ila siwezi jua nilipopita. Labda nilimkosea mtu bila kujua.
Au huenda labda wazazi walikosea sehemu fulani, unaweza ukaombea msamaha pia.
Hata wazazi pia. Na wazazi wangu pia nilishaombea msamaha muda mrefu. Na bado naendelea kuwaombea msamaha mpaka sasa hivi ninapohudhuria kwenye makanisa naombea na wazazi wangu. Japo wao muda mwingine anakuwa ni hawanipi ruhusa kutoka mara kwa mara nyumbani kwa hofu kwamba ni tatizo likanikuta niko njiani. Je, atakayenisaidia ni nani? Sababu kuna kipindi fulani nilikuta maeneo ya Ubungo. Nilikuwa naelekea kuna biashara, kuna kazi yangu ninaenda kufanya, kuvuka barabara. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa kwenye zebra kama ninapovuka pale. Ile tatizo lilinikuta pale pale kwenye zebra. Ilikuwa maeneo ya Ubungo hapo. Nilipoanguka pale, namshukuru Mwenyezi Mungu watu walinisaidia, walinichukua. Kuja kupata ufahamu nikajikuta niko kwenye sehemu ya kupumzikia binadamu. Ndio nikawa nimekaa pale wananchi, nikawa nimetulia hapo.
Au kupiga simu labda sehemu yoyote, au kukusearch kama una simu wapige ndugu na jamaa.
Hapana, simu yangu nilikuta iko vile vile na kuna pesa nilizokuwa nazo mfukoni nilizikuta ziko vile vile. Nilichopata tu pale nikanyanyuka tu kuangalia huku na huku. Sikusema nimuombe nani asante, kwa sababu sijua ni nani aliyenisaidia. Yaani nikasema Mwenyezi Mungu wabariki walionipa msaada huu. Yaani nilijitambua kama tatizo nilimkuta hapa. Sababu nguo nilizozivaa nikuta zimechafuka chafuka na vumbi la pale. Na pale nilipokuwa nimelala ilikuwa sio sehemu.
Na kipindi hicho hapo barabarani ulipodondoka hapo Ubungo, ulijikuta
Niko yani kama navyosema nikirudi nyuma niko upande wa pili kule kule. Na kule nikaa navuka tena barabara vile vile. Kumbe huko nimeshaumia tatizo.
na upande wa kule ulikuwa umevuka barabara vizuri tu, au kuanguka
Kule sikuanguka mpaka nafika nyumbani. Yeah.
au kujitafuna ulimi?
Hapana, hii haijaingia, sijang'ata ulimi kwa kweli. Sijatafuna ulimi. Nakumbuka siku ni kinywaji nilichotumia tu. Labda nilikuwa nakunywa tu maji. Kwa hiyo
Kwa maana ungekuwa unakula siku hiyo.
nahisi ulimi ningeutafuna pia. Ningeutafuna ulimi.
Uliniambia kuhusiana na kuna mganga pia alikuja nyumbani, ukashika tunguli bwana,
Ni kweli yupo aliyekuja. Yule mganga alinipa tunguli. Aliponipa tunguli akaniambia hebu tunataka nikutibie. Nikamwambia sawa. Aliponipa tunguli nilipoishika, akawa na dawa zake pale, amezi action ndio ameziweka pale. Kuchukua zile dawa, aliponiambia niseme maneno ninayotaka. Pale pale hisia zikanijia, nikaanza kumchapa makofi yule mganga. Nilimpiga pale pale. Nilipompiga pale, mimi nikamwaga mwaga vitu vyake pale. Nilipomwaga tu vile vitu mimi nikambio kutoka pale nyumbani. Nilitoka nyumbani Tabata, huyo Ubungo. Sikujua Ubungo nimefikaje kupata pale, hali bado. Nikaendelea mbele. Kuja kupata kidogo network niko Mbezi. Nikavuka tena nikajua huyu jamaa bado ananifuatilia. Nikajikuta niko maili moja, ama maili moja huko Kibaha nimeshaivuka tayari. Ndo kwa mguu.
kwa mguu yani
Ndo kuja kupata ufahamu sasa kurudi nyumbani. Je, nitarudi vipi? Kama nipiga tu hesabu nikarudi mpaka stendi pale, kufika stendi. Ni uzuri nikawa na kumbukumbu ya namba ya baba mzazi. Ndio kumpigia simu. Ndio kwa wale wazazi wangu unisaidia, akatuma hela pale. Kwa hiyo ilikuwa ni wakala, ni vibanda vya simu kipindi napiga simu msaada akanisaidia, akamtumia nauli ile kaka. Akanipa nauli akanilipia kwenye gari. Nikakutana na mzazi wangu Bongo. Wakati huo huko nyumbani napo wazazi wangu wananitafuta, walishaanza kuposti picha zangu kwamba natafuta nimepotea. Nilipompigia simu baba, nikamkuta stendi ananisubiri. Ndo akanipokea. Ndo kunirudisha mpaka nyumbani, akaniambia twende. Yule mtu ameshaondoka. Nikamwambia baba, nyumbani siwezi kwenda. Akaniambia twende mwanangu, ameshaondoka. Nikamsikiliza mzazi, nikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani kuangalia kweli vile vitu, yule mtu akawa ameshaondoka zake.
mganga.
Yule mganga kama
Au kusema labda kwa nini labda ulikuwa umechukua reaction ya kumpiga mganga ukakimbia, ukawa ujifahamu umekimbia kutoka hapo mpaka Kibaha.
hapana, hawajaniambia chochote kilichoendelea pale. Hawajaniambia. Yaani nipata tu ufahamu nipo Kibaha, Kibaha ambao nimeshavuka maili moja stendi. Ndio kuja kupata ufahamu kurudi nyumbani.
Okay, una nini kitu gani cha mwisho kuambia labda wazazi wako? Maana wazazi wako mpaka sasa hivi wanapigana na wewe.
Mpaka sasa nawashukuru wazazi wangu walipofikia na waendelee kupambana na mimi. Tuko pamoja. Ila tu ombe tu zaidi kwenye mwachie Mwenyezi Mungu ndio anayehusika zaidi. Tumwachie Mungu. Huyo mtu ambaye anayefanya kama yupo malipo ni kwa Mwenyezi Mungu.